Marekani inajulikana kama moja mataifa makubwa duniani, ikiwa imepiga maendeleo makubwa kiuchumi, teknolojia na hata kwenye masuala ya ulinzi. Pamoja na ukubwa huu, Marekani inakabiliwa na tatizo moja kubwa: mauaji yanayosababishwa na watu kushambuliwa kwa risasi. Habari kubwa wiki hii imekuwa ni mauaji ya kutisha ya wanafunzi 19 wa shule ya msingi na walimu wao wawili huko Texas. Pia mwezi huu mtu mwenye silaha alishambulia kanisa ambalo waumini wake ni watu weusi na kuua watu 10. Mwaka huu pekee yameripotiwa matukio 213 ya watu wenye silaha kufanya mashambulizi, ikikadiriwa watu 4 hufa kila siku kwa kupigwa risasi. Mwaka jana kulikuwa na jumla ya matukio 692. Pengine unaweza kujiuliza ni kwa nini pamoja na wingi wa matukio hayo bado Marekani imeshindwa kupitisha sheria kali za udhibiti wa silaha. Jibu ni moja: chama cha watengeneza silaha maarufu kama NRA na wabunge wa chama cha Republican. Bunge la Congress kwa muda mrefu limekuwa likitunga miswada yenye lengo la kupunguza mauaji yatokanayo na mashambulizi ya silaha. Hata hivyo, inapofika katika bunge la Seneti kupigiwa kura ili iweze kupitishwa sheria, mara nyingi huwa inakataliwa. Bunge la Congress kwa muda mrefu limekuwa likitunga miswada yenye lengo la kupunguza mauaji yatokanayo na mashambulizi ya silaha. Chama cha Republican kinajulikana kwa kutetea haki ya Wamarekani kumiliki silaha ambayo iko katika ibara ya pili katika nchi hiyo. Msimamo huu unatokana na ukweli kwamba chama cha watengeneza silaha Marekani NRA, kinachowakilisha makampuni yanayojihusisha na utengenezaji wa silaha mbalimbali ikiwemo bunduki, kinatumia kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha wabunge wanakiunga mkono wanashinda katika chaguzi za Marekani. Kwa nchi kama Tanzania hii inaweza kuhesabika kama rushwa, lakini kwa Marekani inaruhusiwa kwa makundi au makampuni yanayolinda maslahi yake kuchangia kampeni za wagombea nafasi za urais na ubunge. NRA imekuwa ikitumia mwanya huu kupenyeza watu wanaotetea maslahi yake ambayo wengi wako chama cha Republican. NRA imekuwa ikitumia makampuni yanayojihusisha na ushawishi kuzunguka kwa wabunge, hata wale wa Democratic, kipindi ambacho sio cha uchaguzi. Inapotokea kuna sheria zimependekezwa kupitishwa, NRA hufanya yote haya kuhakikisha inaendelea kutengeneza faida kutokana na ukubwa wa biashara ya silaha. Inakadiriwa Wamarekani milioni 80 wanamiliki silaha, huku soko la silaha likizidi kukua kila mwaka. Mauaji ya Texas yameamsha tena hasira za wananchi wanaotaka sheria kumfanyia uchunguzi mkali mtu yoyote ambaye anataka kununua silaha. Hata hivyo, inatarajiwa sheria hiyo kushindwa kupita kutokana na ukweli kwamba ili iweze kupita inatakiwa kupitishwa kwa kura za wabunge 60 katika Seneti, ambapo kwa sasa vyama vyote viwili vina wabunge 50 kila mmoja. Hivyo sheria ipite inahitaji wabunge 10 wa chama cha Republican kupiga kura za kuungana na Democratic, jambo ambalo haliwezekani katika ukweli kuwa wengi wao wanapokea fedha nyingi za kampuni toka chama cha watengeneza silaha. Wamarekani milioni 276 sawa na asilimia 84 wanataka kuona sheria kali zikitungwa kudhibiti matukio ya mauaji, lakini wabunge 50 hawataki kuona hilo linatokea. Hii ndio inaitwa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu for more info.